Mazuri, lakini usiishie kuyatamka, uchukue na hatua. Mpendwa, mtakuwa mwalimu mkuu, headmaster. Anza kujisomea vitabu, anza wana vijana hapa, msoma huko vizuri, unataka kuwa mzungu, haina shida. Wengine wanaanza kuogopa, haina shida, mapenzi ya chaguo, unaweza kuoa, lakini mzungu aliyeokoka ndio sifa ya kwanza. Anataka kuoa Marekani, anaogopa kwa sababu anajiangalia hali yake, anajiangalia kama nduni. Ndio mnaoenda labda mikutano hadi mkuu, siwezi kuimba pale, yuko Duncan nani? Na wao walianza kama wewe. Hata mbuyu ulianza mdogo kama mchicha, iko siku one day utaona mambo yanatokeza, utaona wewe nenda kaimbe, haya mwambie Bwana, hawa nao watumishi wako wamewapaka mafuta, ni wao walianza kama mimi, lakini je, watajuaje na mimi nina kitu, na mimi kipo kitu ndani, ngoja hichi kidogo nikionyesha. Haleluya! Unafika pale, Baba, nimefika, hebu nitukuze na mimi leo, fanya kitu kwa ajili ya maisha yangu. Utaimba, unashangaa wote wana nimemwona Mungu ya maisha yangu. Nenda kuhubiri sehemu moja. Wana hubiri watu ambao sasa wana degree, wana master na nini. Alafu sasa Yesu. Wewe amini Mungu alichokupandia kwa sababu tu hata imekuwa mdo. Umeshaokolewa, umejifunza na Mungu. Maana yake amini utakachokitoa kitawasaidia hawa watu. Haleluya. Unajiona wewe mapanzi, unajua kama wale watakajiona wewe ni kitu, una kitu cha kusaidia watu wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio nenda sana huko. Mathayo 8:8 hadi 13. Nimeruka mstari. Pointi namba 2. Maneno yanavuka mipaka. Mfano unapomwombea mtu yuko mbali, yuko Marekani, yuko Urusi, kuna ndugu kama ameenda kusoma kule, imetokea vita. Unaomba maombi ukiwa Tanzania na Mungu anasikia. Si ni roho sasa hiyo, si ndio? Maneno ni roho yanaenda. Yuko hospitali anaumwa. Mimi ninachoamini na wewe amini ninachokueleza. Baada ya kufa ni hukumu. Mtu unaweza ukamwombea hata kama hajaokoka, ukamsihi Bwana akampa rehema na akapona kama angali anapumua. Akishakata kauli, msaada umeondoka. Kama unaniunga mkono, mpigie Yesu makofi. Sababu ndivyo ilivyo. Mungu ni mwingi wa rehema, atamhurumia. Kwa sababu hujui maneno anavuka mpa. Ombea Mathayo 8:8 hadi 13.
Tutasoma Mathayo 8:8 mpaka 15, 13. Neno la Mungu linasema, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili kufanya.
Bwana,
Yesu aliposikia hayo, alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Aliposikia yale maneno akastaajabu, akawaambia Bwana asifiwe.
Nami nawaambieni ya kwamba, amen.
Hapo malizia pale anaposema akapona saa ile ile, mstari wa mwisho pale.
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Akapona saa ile ile.
Amen.
Maana yake tayari maneno hayana mpaka, si ndio? Yalisafiri kutoka na imani ya jamaa kwamba mimi niko chini ya mamlaka. Kama ni askari mwenye nyota moja, mwenye nyota mbili lazima ampigie saluti. Maana alielewa wewe Mkristo uliokoka umepewa mamlaka, umepewa uweza, umepewa nguvu ya kutiisha, ya kuharibu kazi za shetani, ya kuvuruga, ya kufufua, ya kufungua. Vyote umepewa, lazima usimame sasa kwa zamu yako urejeshe vilivyoondolewa. Sasa mtu anabaki analialia, utabaki mchanga mpaka lini? Tukuwekee mikono tu mpaka utaota kipara isee. Yaani wewe simama kidete. Sasa maisha haya nimechoka mla mmoja. Na naazimia Bwana umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Unaanza kuangalia fursa iko wapi. Unatafuta kama ni kuuza mandazi, unatafuta kama ni kuuza nini. Unasema Baba, nataka nikutane na wewe. Unaamka asubuhi, unasema Mathayo 6:9, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tusamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele. Unaamka unaingia kazini, utamwona Bwana langalo neno apate kulithibitisha, atalithibitisha kwako. Anathibitisha kabisa.
Asifiwe sana. Anaangalia haya maneno ni roho. Mungu atusaidie sana. Sala hiyo Kristo wengi hawaisali. Nilipata ufunuo kwenye hili neno, nikaanza kuomba Mungu abadilishe maisha yangu. Ombea sala hii, ombea riziki yako, ombea kazi yako, usiishi tu kwa mazoea. Zaburi 107 mstari wa 20. Mfano Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepata nini? Wewe amini neno la Mungu linavyosema, hata kama hali yako unaiona imekataa, Mungu alisema kwa kupigwa kwako tumepona. Maana anasema uliangalia wake apate kulidhihirisha, apate kulitimiza. Angalia fika. Zaburi 107 mstari wa 20. Namba 3 ya mwisho tumalize.
Nitasoma Zaburi ya 107 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, hulituma neno ponya huwatoa katika maangamizo yao.
na kuwaponya, Huwatoa, maana yake kwenye shida neno linakutoa. Bwana asifiwe sana. Nasoma vizuri sana, nimebarikiwa. Ujasiri unao. Ukiona mtu anaimbisha, pengine labda ana boyfriend wake. Ita yatoka. Hataki kuangalia tu usoni. Una shida gani?
Sema.
Angalie. Simama kwa ujasiri kama kijana. Halafu ongezeni kupiga step, unaona? Pigeni step kama mmeshiba, kama mjana kama mnasema. Piga step kama mtu aliyeshiba, yani unapiga step eh? Yaani ila hivi, yani mpaka mtu anaona wapi, mtu anayekwaa, yani mpaka atavutika mwenyewe. Unaona mlango unapiga hapo eh? Sasa wewe mwili huo hapo hujapiga na step ulikuwa na mimi. Kwa lazima mfanye Mungu mkubwa sana. Ili Mungu anataka watumie sasa. Hebu fanyeni vizuri. Point namba 3. Kila neno litadhihirishwa. Kila neno, no, rudia hapa. Kila neno unalozungumza litadhihirishwa baadaye. Lolote ulilosema, kama uliniombea, Mungu atakuja kufanya. Mungu mbariki mchungaji, mpe si nini, si gari gani. Wewe tamka tu, unaweza kutamka mazuri, si ndio? Wewe sema tu, mbariki baba yetu, mbariki Mungu wetu, Mungu msaidie, anajitoa kwa ajili ya kazi yako. Wewe ombea, ombea, acha magenge kwamba ana suti moja. Inakuhusu nini suti moja mama? Wewe omba tu. Ana kiatu kimechanika, achana na hiyo kiatu, muombe. Bwana asifiwe sana. Hatuko kwenye mashindano hapa. Tumeambiwa kule dini nzuri kuangalia timu. Wewe hujaenda na kuangalia timu. Kanisani wako wahitaji. Umemwona mtu ana shida, mpe hata usimseme kwa watu. Utamuona Bwana. Asifiwe sana. Korinto wa kwanza 2:4. Kwa mfano mtu unamtishia, nitakuua wewe. Wanasheria wanaweza wakaniunga mkono. Akikushtaki unapewa siku kama 30 au 60 chini ya uangalizi. Akifa tu wewe uliotamka ile neno. Sasa umemtishia maisha. Kwa maana kuna nguvu, hata mtu anaweza akaogopa, anaweza nitakuua wewe. Nyamoja alinichekesha akasema hivi, alikuwa konda, konda ana kamwili kadogo. Nilicheka siwezi kusahau hata leo. Makonda yani unakuta jamaa sana, jamaa wewe naye bana. Huna mwili hata mkwala huna. Maana yake mkwala bonge la mtu. Sasa mkwala tu unakutaiza hiyo. Sasa lazima ujue kuna nguvu inafuata nyuma. Hata angalia kale kamwili kadogo, lakini kilichotoka kina nguvu, anajiamini nini? Inakuwa na maswali sababu kuna nguvu inakuja nyuma yake. Endelea.
Nitasoma Wakorinto wa kwanza 2:4. Neno la Mungu linasema, na neno langu na hubiri kwangu
Hakukuwa kwa namna ya wanadamu.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenyewe yenye kushawishi akili za watu, bali kwa kadiri ya Roho na za nguvu.
Paulo anasema Ya kushawishi Kwa kadiri ya Roho na nguvu. Maana angalia Roho, maana yake maneno ni roho. Watu hapo. Maneno ni roho kwa kadiri ya nguvu. Ndio anaposema nikiendaga pale kwa mchungaji Elias nasikia kubariki. Kuna roho ya nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea ili ikusaidie, ili ikuhurumie, ili ikutoe kwenye shida, kwa sababu nimemthibitisha Mungu ni kweli na amina. Alichokisema yeye ni roho, tena ni roho itiayo uzima, anaweza kuondosha magonjwa.
Hata wakishindana hawatakushinda, kwa sababu aliyezaliwa ndani yetu ni mkuu kuliko anayekaa duniani. Maandiko yanasema kaeni ndani yangu nanyi ndani yenu, na kila mtendalo litafanikiwa. Hakuishia hapo, akasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Iko nguvu inatenda ndani mwako mama, iko nguvu ndani mwangu baba. Nimethibitisha huyu mwanaume, iko nguvu inatoka ndani, inahudumia moyo wa mtu mmoja hapa naona, anahudumia mama hapa naona, hiyo roho ya kuchoka njiani, haya utahudumiwa tu baba. Haleluya, nimemthibitisha Bwana. Wakati mwingine mtu mmoja akanishika, alikuwa na nguvu za pete, ili hajajua ila Yesu. Haleluya, aliponishika nikasikia nimevimba hapa, nikasikia nimekasirika, hajaelewa mimi ninaye Jehova Rafa, Jehova ile. Nikashika naona uvimbe, nilimwambia Bwana, sitaki operation kwenye mwili wangu, ameweka uvimbe hapa kutengeneza. Nikafika niko bafuni hapo, elewa tutazama, niko kama nilikotoka mama yangu. Shika imunya, unasema imunya, yaani nimevimba kabisa hapo, imunya namna hii. Hii niko mzima. Yule mzee aliniwekea yule mtu alikuwa na nguvu fulani. Yohana anaelewa. Alikuwa na nguvu fulani. Hajajua mimi na Mungu. Hakika kuna kitu mengine amekiona, kuna nyota inawaka ndani. Maana waganga na wachawi wanajuaga kila mtu ana nyota yake. Mwingine ya punda, mwingine ya ng'ombe, mwingine, kila mtu ana nyota hapa alipo anajua Yesu. Na Mungu akasema wengine miti ya wengine nini, anasemaje? Nakumbuka hapo. Wengine wenye samani, wengine vina heshima. Ni ndio Mungu alivyotengeneza, usikasirike. Sasa nikakasirika. Nikajishika namna hii munya hivi. Kwa jina la Yesu mimi sitaki. Nikaenda hospitali nikapimwa hapa. Wananipasua. Nikashika natawanyisha uvimbe kwa jina la Yesu. Niko peke. Maneno ni roho. Titamkie shida yako mama. Tamkia kwa jina la Yesu. Utapokea, utapokea. Tamkia shida yako, tamkia ndoa yako. Tamka, maneno ya Bwana ni roho. Nikatamka ule uvimbe kwa heri. Kwa heri. Mpaka sasa niko fresh. Wewe unashangaa huku uko fresh. Huku imunya. Nani imunya? Maana furu. Yaani nimevimba kama anasemaje? Ni uvimbe ile hata la maana kabisa. Unaona unasemaje kimunya? Yaani ni uvimbe kana mimi. Kwa kuna maneno anasema, Baba mwili wangu nakataa kufanyiwa operation. Nakataa, wewe sitaki. Kisu kipite. Sijasema madaktari wanafanya kazi kwa sababu sasa wewe huna imani. Acha wakupasue utaenda kabla wakati. Kwa sababu imani yenyewe huna. Sasa watakupeleka tu kwa sababu Mungu nao ameweka kwa ajili. Hata nao Mungu, wengine watumishi wa Mungu wamesema madaktari. Nao waka wanafurahi ukipona. Wanashangilia. Kama alikuwa wana wito unajua. Anakula mpaka kuku anasema yule mgonjwa Bwana Mungu amefanya. Amepona Bwana, wanafurahi kwa sababu nao wanafanya nafasi ya Mungu amewapa. Wapigie magoti madaktari, waombee, wasaidie, awape hekima na maarifa na ufunuo hawa madaktari. Wakati mwingine inashindikana, inabidi uende kule kwa sababu Mungu ameweka na watumishi wake. Ila mwenye imani hula vyote. Haleluya. Mwenye imani anaishi tu. Mwingine anashangaa. Inathibitishwa. Baadaye nikaendelea. Yule mtu hajakoma unajua mpaka leo ananifuatilia. Sasa kwanza hapa Mungu natoa show. Toa show moja. Nikasema toa show moja. Haleluya. Haya mambo ni kweli. Sasa mmedharau ndimi zenu. Mmejidharau kwa sababu jana ulitokoa mboga. Ulidharau jana ukajiona Elia alikuwa mwanadamu wa tabia sawa sawa. Sasa mimi sawa sawa na alikuwa na pungufu kama ulivyo muongo wewe. Hivyo hivyo na yeye alikuwa na mapungufu. Hivyo hivyo. Kama ulivyo wewe mwizi wa zaka, hivyo hivyo na alikuwa naye. Kama ulivyo wewe ambaye wako na wadharau hata wachungaji, hivyo hivyo Elia akaenda mbele za Bwana akafunga mvua, haikunyesha. Na aligundua principle. Wazungu wanaelewa nikisema hivyo. Aligundua kanuni. Mungu hatembea kwenye kanuni, hatembei na bra bra. Sema bra bra. Analiangalia neno lake apate kulithibitisha. Habari ya kwenda mbinguni utajua baada ya mwisho. Utahukumiwa sawa sawa na matendo. Huko aliko ni baba yupi anaweza kama mwanae anahangaika asimhurumie? Mwelewe Jehova anakupenda. Mwelewe Yesu anakujali. Pamoja na shida yako anakujali. Bana nikaendelea. Nasema natoa show moja hii kitu na vuruga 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 na hamene. Kakapotea kale alikokategemea. Hadi akaagiza kengine wanaostoka ya kutosha na wao.
Agiza kingine. Anataka kujua Mungu tuliye naye ni nani. Huyu Mungu ni mzima vibatari vyote vidogo vidogo, ndio jina la Yesu. Nikisema hivyo unanielewa. Anazimaga mianga yote na anawasha mwanga mkubwa, ila ukimtarajia ukamwamini anachokisema, neno lake ni kweli, limethibitisha. Wangapi anachokisema? Tamkia shida yako leo. Nataka leo wewe umekuja hapa ni mwanafunzi. Sitarajii kuona mwanafunzi anasali hapa alafu anapata division 0. Hamna. Labda hajampenda, labda hajaokoka. Nimemgundua Yesu. Analetaka ufahamu fresh. Anataka roho ya umakini. Anataka roho ya utulivu. Anataka roho ya kuvumilia. Anataka roho ya upendo. Anaachilia vyote. Haleluya. Yeah. Anaachilia na huyu mwana unaviomba sasa. Unakamata namna hii. Baba, roho ya mizimu ya kwetu ya ujinga ujinga sio fungu langu. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Haleluya. Ukatandikwa na taji ya miiba, ulikuwa unafungua akili zetu ukoo wetu. Kwa jina la Yesu sitakuamkia. Hapo unamimina, unajieleza, unajieleza. Unaomba kitu Bwana. Haleluya. Watoto wetu hawatakuamkia. Haleluya. Nimekombolewa na wewe. Wengine wanaenda kununua udongo wajinga hawa. Wengine wanaenda na wanakuja na staili nyingi. Ase majitu haya Biblia imeeleza mazuri haya vizuri, imeeleza haya yatakuja yenye ufahamu sana, madadisi sana, yenye hekima sana, ya kukamata akili za wanadamu, yana utaalamu sana, yanaibuka. Ningeli kaja Dogstado, ningeli kaja na Zumaridi, madini tu, na wewe unachanganyikiwa na kadini tu. Haleluya! Yaani anachanganya. Funguka kwa jina la Yesu. Umwelewe huyu tuliye naye, hata sijakwambia doksa doksa, ni maneno tu haya ya wanadamu. Lakini Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu ajaye kwangu hatapotea kamwe. Njoo kwa Yesu mama, acha kimbilia miujiza. Miujiza ni wa muda mmoja tu feki, kesho shida iko pale pale. Lakini ukipaka baraka ya Bwana ni endelevu ya kudumu. Ukipokea mwanaume anakustawisha, unastawi, unakuwa jitu la rohoni. Haleluya! Ukiingia magotini, mbingu zinasema limeingia jitu la mbinguni hapa, linasema na mbingu zinasema oh, tunaenda Nyaruhama tukaangalia ile jamaa linatoka wapi. Jitu la mbinguni linageuza ulimwengu. Huyo mwanaume nampenda, amebadilisha maisha yangu. Sikuwa hivi nilivyokuwa, nilivyomtazamia, nilivyosema maneno yake na kulifuatilia ndani, nikasema nataka nione Bwana amefanya kwangu mama, atafanya la kwako dada, atafanya la kwako baba. Mwamini Yesu, neno lake ni kweli. Ndio maana nasema kesi zimekwisha, kesi ziko pale pale. Pako mwamini Yesu akuondolee kesi. Kesi eti kesi zimekwisha. Wewe kauli kuja nayo sasa, kesi zimekwisha. Ni kesi ipi? Wewe ni mzinzi, kesi za sheria ya Yesu kuja ndani kwako. Utanunua udongo, utakunywa maji na ngoma iko pale pale. Inadunda. Mpaka mwanaume amekuja kwangu, haleluya. Amenibadilisha Yesu. Amebadilisha maisha yangu. Amenitengeneza Yesu. Anatengeneza. Nilikuwa na tamaa mbaya, nilikuwa napenda vitu vibaya. Alipoingia kwangu nikana tabia zile zile za wanadamu wengine kama hao naona, lakini alipoingia nikasema najisogeza kwake Bwana mpaka nimsogelee. Nilipomsogelea akaingia kwangu. Alipoingia kwangu nimeliona badiliko, wapendwa. Na wewe tamani kubadilika kwa jina la Yesu, ili Bwana akutumie na wewe katika siku za mwisho. Utakumbuka, hutashinda tamaa ya mwili kwa nguvu zako, hutashinda dunia ibadilika. Hizi simu zimeingia, kazi yake ni